Ya bure. Lakini acha nidondoo kidogo tu nimzungumzie kiumbe hai, namzungumzia kasa. Kasa anaishi katika bahari, lakini kasa vile vile anaishi juu. Yani akitaka kutaga ama kuja kubwaga mayai anakuja juu, anakuja ufukweni. Sasa kasa imekuwa tishio kwa mwanadamu. Kasa anaua. Tukumbuke tu binadamu kwamba kasa tuachane naye, yani tusimnyanyase, tusimle. Sasa ukimla kasa madhara kibao unapata. Huyu kasa anaua. Kwa hiyo nakuombeni vijana wenzangu, nakuombeni watu wazima, watu wote, so hususan kwetu Nungwi, kwa sababu bahari ipo karibu na kasa, kila mmoja anamuelewa, ingawa wengine wanamsifu na kumuona mtamu, lakini kasa kwa sasa imekuwa hatari. Kwa hiyo nakuombeni tuachane naye kasa, tumwache kama alivyo. Kasa ni hatari kwa mwanadamu ama vipi? Nadhani tuko pamoja. Serikali yetu kila kukicha inapiga kelele kuhusu huyu mnyama ama kuhusu huyu kiumbe wa kasa, kwani tumeshashuhudia kisiwani Pemba, hata petu Unguja tayari tumeshashuhudia jinsi gani ambavyo anaua kasa na anahatarisha maisha. So watu kibao wameshapoteza maisha kwa sababu ya kasa, na mimi nakuomba tumuache kasa kama alivyo, yani tumuweke tu kama ni kivutio kwa wageni na sio tusimfanye kama kitoweo. Hizo ndo habari ambazo tulizo.